Kama hela hawajanipa utaratibu kituo
Hayo si ndio mtamweleza nyinyi. Mimi nakueleza mimi hapa maneno mazuri kwa sababu mimi nitakapoeleza shida itakuwa kwako.
kwamba nimefanya
Uzembe.
labda
Brother, sikiliza. Si watu wote watu wazima hapa. Huwezi kutuambia hapa mlikuwa na vituo 10, vituo vyote vimekwisha.
sawa. Sasa
20, walikuwa kuna 20 eh?
Nchi nzima.
kimoja ni loti moja, ziko loti 6.
Nchi nzima. Wherever hiyo roti ni English za kiinjinia, lakini nazungumzia kwa maana mlikuwa na site hizo 20 za kujenga.
Ndio.
Zote zimekwisha kasoro za Chalinze tu.
Hapana, moja tu ndio imekwisha. Yaani loti moja, ziko loti wako wakandarasi 6. Wakandarasi 6, mkandarasi mmoja ndiye amemaliza. Hao wengine wako 70, 80, lakini ukiangalia changamoto ndio hiyo hiyo ya kuchelewa kwa majengo.
Na hapa mko asilimia ngapi?
Hapa hiki ndio kiko chini kidogo. Hiki kinaweza kuwa kwenye around kwenye 55 mpaka 60. Kinaweza kuwa around hapo.
55 hivi.
Na kile nini cha
Kile ndio kimevuta sana, kile kiko nyuma sana. Kile kiko nyuma sana.
kiliko nyuma.
Kile kiko nyuma. Na pale ndio penye majengo mengi pale kwa tofauti na
Anasema na majengo 6 pale.
Kwa hiyo ile ukisema 55 pamoja na Mdaula ni project nzima.
nimefanya afya hivi. Kwa sababu hapa sasa hivi huyu ambacho anatakiwa afanye na aluminium hizo kuna grill nimeziona ziko mjini.
Hapa tiles na aluminium. Tiles
Tiles ameniambia ameweka order.
Jamani. Tokea hiyo workshop mpaka leo.
Hizo fedha mmepewa lini?
Hii mara mwisho kuja site hapa ni lini basi? Tuwe kweli.
wanasema hela umepewa juzi.
Ili sisi tukupeni ya nini? Eh?
Wanasema hela umepewa juzi.
Wachana hela za juzi. Mara ya mwisho kabla hujapewa hizo hela juzi. Mara ya mwisho lini hapa?
Juzi.
Kuja hapa? Kabla ya juzi?
Juzi nimeisha safari ndio.
Wacha ya juzi. Yaani yuko nyuma.
Kabla juzi.
Kwa sababu kiukweli hii mradi umesimama zaidi ya miaka mingapi? Kwanza miradi yenu ya miaka mingapi kutoka sasa hivi?
Mradi kwa mwaka mmoja. Sasa mwisho mwezi wa 3 mwaka jana.
Eh? Wachana na deadline. Mradi una miaka mingapi? 2019 Machi mpaka leo.
Machi.
Unatakiwa lini?
Itakiwishe Machi 2020.
Kulipa pesa.
Ni TANROADS, nadhani utaratibu upo. TANROADS anapeleka ujenzi, Wizara ya Fedha peni hazina.
Jenzi
Nani ambaye anatakiwa kulipa pesa? Mimi hizo hatua sasa.
Anayelipa pesa sisi wa kwanza tunaye ni TANROADS. Ndio. Mfanyie anazo sababu
TANROADS ana taarifa zenu.
yuko hapa?
TANROADS mgeni wa waziri mkuu Mbeya amemfikia kwa ameniambia ipo Chalinze, alikuwa Morogoro hapa anakuja kuelekea huko. Barua niliyopata ni kwamba wamekuja Chalinze.
Tuko kwenye maabara inayojengo.
Kwa hiyo mmeamua mlete hapo sababu kuna marangi rangi.
Yanajengo maabara pale.
Sijui mimi nilipata barua nikaja.
Nakushukuru basi.
Na mimi.